Tuliingia na mfumo ambao unaitwa kitaalam. Sasa hapa narudi kwenye mambo yangu sasa ukocha. Hapa ni kwenye mambo yangu nini ya ukocha. Tulikuwa katika mfumo unaitwa RTK formula. Mfumo wa RTK formula. Mfumo wa RTK formula kama uliangalia dakika 15 Simba iko inashambulia sana. Inashambulia baada ya Bravo, baada ya kutusoma sisi akaanza kutubadilishia nini mfumo, akaanza kutumia mfumo wetu sisi. Tukabadilisha mfumo, tukaja kwenye mfumo wa Total Station Formula. Total Station Formula ndio maana akatoka yule kiungo akaja kuingia nani? Okejepha kuja kubalance team. Hiyo kitaalamu sasa. Kwa hiyo Simba si katika michuano hatunaga sisi pressure. Kila siku nasema Simba ukishaona imeingia tu makundi tayari porobo. Juzi nimeongea sina kijana wangu huyu hapa. Nilimwambia Simba ukiona imeingia makundi tayari Simba ipo robo. Hatuna mahesabu sisi ya kwenda robo finali. Yaani Simba ikiingia makundi viongozi wanajipanga kutengeneza mazingira ya kuingia nusu finali. Tayari ndio maana Simba tutumika kuleta tuhesabu vidole. Mashabiki wa Simba si vidole vyetu virefu jamani hivi hapa. Hatuna mpango wa kufanya hivi sisi. Sio kama ndugu zetu vidole vyao vya sasa hivi. Yaani shabiki wa Yanga vipingili hivi hamna, hivi hapa. Hamna hivi. Kwa ajili ya kufanya hivi. Wewe muda wote upo hivi. Vipingili vitakuwepo? Hakuna vipingili. Sisi hatuna mahesabu hayo. Tuna arrangement of football, arrangement, yani mpangilio. Tunapoongea neno arrangement ni mpangilio. Timu imefuzu kule. Nishafuzu mimi tayari. Nacheza bonanza tu hapa.
Mandala, hapo hapo timu imefuzu, lakini kama roho zilikuwa juu hivi, Che Malone Fondoh ameendelea kurudia makosa yale yale ambayo kwa siku za karibuni hasa kwenye michuano ya kimataifa amekuwa akiyafanya. Labda na Simba siku haitokei siku akaja kuwa gharimu ambapo mko katika hatua muhimu.
Ujue Che Malone ni mchezaji, afu pia ni binadamu. Binadamu wote anafanya makosa. Mpira ni mchezo wa makosa. Siwezi kumlaumu kwa makosa aliyofanya. Che Malone anatuokoa sehemu ngapi sisi?
Mara ya tano hii anafanya.
Sawa, anafanya ni binadamu. Yule binadamu si hatuwezi kumhukumu kwa makosa haya ya kawaida tu. Haya makosa ya kawaida mchezaji wote. Kuna wachezaji hadi wanajifunga, kina Kijiri wanajifunga. Huwezi kumlaumu mchezaji. Alafu sisi Simba yaani mpira wote tushauacha huo shamba. Simba inacheza modern football. Modern football unaelewa maana yake? Expansion. Yaani tunapiga zile total station and RTK formula basi. Yaani Simba hatutumii nguvu kubwa kwenye mpira. Soft in football, soft. Kuna hard football and soft football. Mpira tutumika kuleta sisi. Sisi vidole vyetu vifupi jamani, havijavunjika sisi. Sisi hatutumika kuleta. Leo tunatarajia saa 4 sasa ndio inaanza sasa ule muda wa hivi ule. Hapa tukienda hapa kifungwa hapa, tukifungwa tunarudi huku. Na wakipigwa tu, narudia hii kauli jamani. Kama watu hawafahamu kitu. Kama hiki kitu Yanga hafahamu. Kama Simba kwa alivyofutu kafuzu kule ugenini. Ndio mara ya kwanza Yanga anaandika historia ya kutolewa akiwa wapi? Ugenini. Kwa sababu akipigwa tu no choice. Narudia, Yanga akipigwa kule ugenini no choice. Mechi yao wakijapa inakuwa ni bonanza. Kwa hiyo nawaza kina Godi Yanga wataenda. Yaani nafikiria wataenda taifa. Kwa sababu wakishapigwa kule huko hata shinde goli 100 haendi.
Kwa nini usiende na ni timu yao hiyo?
Ndio najiuliza nikitokea Yanga leo kapigwa kule, katoka. Si lazima acheze. Hadi kama watahamasisha nini? Wakaangalia nini labda? Video waende kuangalia nini pale?
Wanasema ikifungwa ikishinda ya kwao.
Nisikilize. Sisi ndio baba wa mpira. Hata wewe nikija kukuuliza swali hapa ndugu mwandishi, kati ya Simba na Yanga mpaka sasa hivi, nikuulize tu swali la kawaida, tukiacha unafiki, tuachane unafiki. Timu bora timu gani? Mpaka dakika hii tunaongea sekunde hii hapa au kitambo tuanze half time.
Kwenye nini Mandala?
Timu bora mpaka sasa hivi kutoka Tanzania bara mpaka sasa hivi tulipofikia, kwa sababu mechi ikiisha kuna mchezaji bora ya mechi, si ndio? Kuna mchezaji bora ya mwezi, pia kuna timu bora wa muda huo tuliofikia mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi Simba anaongoza ligi. Mpaka sasa hivi michuano ya CAF Simba na pointi 10 kashafuzu. Wote mhitaji bora Yanga. Wote kwa unaujua mpira.
Simba ni bora kwenye kombe la shirikisho.
Sio shirikisho. Simba ni timu bora mpaka dakika hii. Sio shirikisho ndio timu bora. Angalia yote mpira. Tutakuja tutaongea si mengine hapa. Simba inatumia mifumo. Kuna kitu Yanga anakiongea sana kitu hiki. Naomba niwaeleweshe. Mwana Yanga anakuambia eti oh, hiyo shirikisho, wanadharau shirikisho. Ah, sawa, hii shirikisho la kubali kombe dogo. Nisimame mimi na shabiki wa Yanga tutambiane. Yanga mimi ananitambia nini? Kama sio kombe la shirikisho.
Sasa mnatambiana vipi wakati upo shirikisho?
Yes, anasema hili kombe dogo la shirikisho. Tukae tusimame hapa tubato utambe ili nione mimi na wewe umenizidi wapi. Mimi naweza nikamwambia nimecheza klabu bingwa nusu finali. Yanga mimi ananiambia nini? Sasa ataniambia kacheza shirikisho finali. Wewe unalisemaje kombe ambalo limekupa heshima? Kombe ile ya shirikisho Yanga ndio ikapewa heshima na ile kombe limekacheza nusu finali. Na ndio sababu ndio pointi kubwa namtambia Simba. Nimecheza finali. Alafu unasemaje kombe dogo?
Anatakiwa Yanga aliheshimu ili kombe. Na hii laana kulisema ili kombe ndio itamtafuna, atakuwa endi kokote. Laana ya kusema ulipotoka. Yaani siku zote usipadharau sehemu kulipokutoa. Kwa hiyo hii laana Yanga itamtafuna, na ndio maana msimu hatuenda robo. Nakwambia laana kulidharau kombe la shirikisho, Yanga haendi robo.
Kwa hiyo kombe la shirikisho ni kama klabu bingwa tu.
Yaani kombe la shirikisho ni kombe la kafu kama unavyoona la klabu bingwa, na ndio maana hata hapo unaona logo yake. Kombe la nini? La kafu. Unapolidharau unapata laana. Kwa hiyo Yanga amepata laana kwa ajili ya kudharau ile kombe na hawaendi. Laana imewapata.
Mandala, Leonel Ateba Mbida amekuwa akisemwa isivyo kutokana na kuto kufunga, na hata tumeona kipindi cha kwanza kwenye mchezo maneno yalikuwa mengi kwake kwamba nini, lakini goli lake limekuwa muhimu sana kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, limewapeleka hatua ya robo fainali. Una kipi cha kuambia wana Simba?
Ateba ujue kuna kitu lazima tukijue. Mimi gasi naongea kitu. Mastreka wamebadilika jamani, yaani striker acheze unavyotaka wewe. Striker anacheza kutokana na mifumo ya timu sasa hivi inavyoenda. Sasa hivi striker hatumiki kwa kufunga tu. Striker vile anatumika kama beki anaokabia juu, si ndio? Striker anatumika kama kutengeneza nafasi. Pia striker anatumika kwa balance team. Kwa hiyo striker afanye kama unavyotaka wewe. Ila striker anaweza kuja kufanya maamuzi magumu yakakusaidia wewe. Ulitegemea Ateba atafunga goli pale. Lile goli lile umeliona alivyolifunga. Limetokea huku kwenye V, huku nyuma kabisa uwani kwenye chaki. Chaki kwenye chaki ndio lipotokea. Kwa hiyo striker unamsema kana kuja anakuja anafanya nini? Anakuja kukunyanyua na kukupa kimasomaso. Haya, umtukani Ateba leo ndio kasababisha sisi tuende robo mapema. Tunakuja kucheza bonanza pale Taifa. Yaani Simba ndo mara ya kwanza tunakuja kucheza mechi ya mwisho tunakunywa juisi. Ahmed Ally alisema juzi mechi ya mwisho anacheza yeye, anacheza Mangungu na anacheza mechi ya mwisho wa Mkapa.
Ushindi wa leo unawapa hamasa kiasi gani kuelekea mchezo wa mwisho Benjamin Mkapa?
Ndio maana nimesemaje, ushindi wa leo unatufanya mechi ya mwisho Mangungu atacheza namba 9, Ahmed Ally atacheza beki namba 4, mimi mwenyewe nitacheza tatano, mimi nitacheza pale winga pembeni 11 nitacheza mimi.
Amesema atacheza namba 5 Bukoba.
Wewe mwenyewe mimi sio sababu mimi naanza.
Wewe utakuwa sababu sasa Bukoba. Namba 11 Zubeda, Zubeda.
Mechi ya mwisho mimi naanza. Mimi naanza nacheza pembeni namba 7 huku winga. Nani na winga tishio.
Namba 7 ya tajiri hiyo.
Tajiri nitambadilisha cheza 11. Yaani mechi ya mwisho kwa kuonyesha dharau na tunashinda. Tunacheza sisi na tunashinda.
Hii ndio Simba nilikuwa nawaambieni. Hii ndio Simba ya robo fainali.
Haya, mkubwa kaja huyo. Mara ya kwanza tunakuja kucheza mechi ya mwisho tunakunywa juisi. Ahmed Ally alisema juzi mechi ya mwisho anacheza yeye, anacheza Mangungu na anacheza mechi ya mwisho wa Mkapa.
Ushindi wa leo unawapa hamasa kiasi gani kuelekea mchezo wa mwisho Benjamin Mkapa?
Ndio maana nimesemaje, ushindi wa leo unatufanya mechi ya mwisho Mangungu atacheza namba 9, Ahmed Ally atacheza beki namba 4, mimi mwenyewe nitacheza tatano, mimi nitacheza pale winga pembeni 11 nitacheza mimi.
Amesema atacheza namba 5 Bukoba.
Wewe mwenyewe mimi sio sababu mimi naanza.
Wewe utakuwa sababu sasa Bukoba. Namba 11 Zubeda, Zubeda.
Mechi ya mwisho mimi naanza. Mimi naanza nacheza pembeni namba 7 huku winga. Nani na winga tishio.
Namba 7 ya tajiri hiyo.
Tajiri nitambadilisha cheza 11. Yaani mechi ya mwisho kwa kuonyesha dharau na tunashinda. Tunacheza sisi na tunashinda.
Hii ndio Simba nilikuwa nawaambieni. Hii ndio Simba ya robo fainali.
Haya, mkubwa kaja huyo.